Jana usiku majira ya saa 2 katika wilaya ya Chemba katika beria pale ambapo tulifanikiwa kuwakamata jumla wa wahamiaji ambao wameingia nchini bila kufuata utaratibu. Hawa ni raia wa Ethiopia, jumla yao ni 16, lakini wakiwa wamepakiwa na dereva ambaye alitumia gari hili. Dereva anajulikana kwa jina la Joakim Joseph, yeye ana miaka 38 na ni mkazi wa Arusha. Hili gari anasema amelikodisha Arusha, akawa amechukua wahamiaji ambao wametokea Ethiopia wakapitia maeneo mengine yote yao. Safari yao walikuwa wanaenda mpaka Mbeya, wanaenda mpaka Afrika Kusini. Kiuhalisia namba za gari hii ni T 752 BVL kama ambavyo inaonekana. Hizi ndio namba halisi ya gari hii, namba halisi ya gari hii. Lakini walitumia namba bandia ili ionekane kwamba gari hili ni la shirika la umma, kama ambavyo mnaona imeandikwa SU 35970, ionekane kwamba ni gari la shirika la umma, ili watakapokuwa wanapita kwenye beria zetu watu wasiweze kuitilia mashaka. Lakini kutokana na umahiri wa vijana wetu waliitilia mashaka walipoangalia, lakini kuna mmoja ambao ndio alikuwa kiongozi wao, ambao alikuwa ndio msindikizaji, yeye pale aliweza kutoka na kukimbia. Kwa hiyo mimi nitoe onyo kwa wale watu wote ambao wanakuwa na wana tabia za kuwa na tamaa ya kupata fedha haramu kama hizi, tabia hizo zikome mara moja. Kwa maelezo yake inaonekana ni namba ambayo huwa anayo, maanake inaonekana kama vile huyu ni mzoefu. Kwa hiyo bado tunaendelea na uchunguzi zaidi ili tuweze kujua mbinu zingine ambazo amekuwa akizitumia. Hii ni mojawapo mbinu ambayo huwa anazitumia, lakini uchunguzi unaendelea zaidi ili tuweze kubaini ni mara ngapi ameweza kufanya shughuli hizi, kwa sababu mtu mpaka anatoka Kilimanjaro anapita maeneo yote, na maana huyu ni mtu ambaye ni mzoefu. Kwa hiyo uchunguzi wa kina unaendelea ili tuweze kujua washirika wake halisi ambao huwa wanafanya nao biashara kama hii.